Marahaba, kaeni. Haya,
Maneno yote yanaundwa na visehemu vidogo vidogo vya sauti. Kabla wanafunzi hawajaanza kujifunza kusoma au kuandika maneno, wanapaswa kuwa na uwezo wa kusikia na kutofautisha seti za sauti na silabi, ikiwa ni pamoja na sauti moja moja. Wanafunzi wanafanya mazoezi yao ya uelewa wa sauti ambayo pia yanajulikana kama uelewa wa kifonimu darasani kwako kila mara wanapotenga au kuunganisha sauti katika neno. Kuanza kufundisha uelewa wa kifonimu, wanafunzi wanajifunza kutenga silabi za maneno. Silabi ni sehemu moja ya sauti inayojumuisha irabu na konsonanti. Katika Kiswahili, irabu zinaunda silabi zao zenyewe. Baada ya wanafunzi kuweza kusikia na kutofautisha silabi, wanajifunza kuzivunja silabi hizo katika sauti moja moja. Wanaweza pia kufanya kinyume chake, wakaunganisha sauti za herufi ili kuunda silabi. Wakati wa kufanya mazoezi ya uelewa wa kifonimu, wanafunzi watalenga tu kwenye sauti wanazosikia, sio namna ambavyo herufi inaandikwa. Katika video hii, utaona mikakati unayoweza kutumia kusaidia wanafunzi kukuza uelewa wao wa sauti katika maneno yanayozungumzwa. Tazama jinsi mwalimu anavyoonyesha wazi namna ya kutenga silabi kwa wanafunzi. Maneno mengi katika Kiswahili yameundwa na silabi mbili au tatu. Silabi hizi kwa kawaida zinaundwa na sauti ya konsonanti ikifuatiwa na sauti ya irabu. Kuna utofauti kwa herufi ne ambayo inapofuatiwa na konsonanti inaunda silabi yake yenyewe. Tazama mwalimu anavyoonyesha wazi namna ya kutenga silabi kwa wanafunzi.
mfano neno jiko nafanya mimi tu, sawa eh? Haya, nitafanya hivi jiko. Baada ya hapo nitafanya hivi, nitasema neno jiko lina silabi mbili, jiko, sawa? Sasa tutazame picha, halafu tutataja jina la hii picha. Tazama picha, sitaki uniambie ni picha ya kitu gani. Tazama kwanza hii picha. Haya, wote tumeiona hii picha? Ehe, ni picha ya nini? Sasa tupige makofi kuonesha idadi ya silabi. 1, 2, 3, anza. Tena. Inua vidole tuone. Hehe, silabi ngapi jamani katika neno? Wote silabi ngapi? 3. Nani anaweza kunitajia?
Mara wanafunzi wanapotenga silabi bila wasiwasi, wanaanza kutenga sauti moja moja katika neno. Wanaweza kufanya hivi kwa kugongea neno. Wakati wa kugongea neno, mwanafunzi mmoja mmoja anatenga na kusema sauti zote katika neno lililotolewa.
Hiki kidole gumba nitafanya kishikio, sawa eh? Na wewe utafanya hivyo hivyo, sawa? Nitakuwa natamka sauti moja moja, sawa? Halafu baadaye nitasema hilo neno lina sauti ngapi, sawa eh? Vile vile nitataja jina la sauti zinazounda hilo neno. Sasa nitalitaja neno lote, sawa? Sasa nitaanza kuonyesha mimi namna nitakavyofanya, sawa? Na ndivyo tunavyotakiwa tufanye. Haya, wote sikiliza. M A M A mama. Mmeona? Mmeona? Mmesikia? Huku mmesikia? Narudia tena. M A M A mama. Mmeona eh? Haya. Sasa hebu tujaribu sasa. Wote 1, 2, 3. Nyanyua kidole. Haya, twende tuhesabu. M A M A mama. Haya, sasa mimi nitaanza Na nyinyi mtafuatisha nitakavyosema, sawa eh? Kwa hiyo unahitaji kusikiliza na kutazama na kunitazama mdomo wangu, sawa eh? Haya. M, A, J, I, maji. Wote twende. M, A, J, I, maji. Haya wote. Tena. Haya, twende sasa sauti zingine, sawa eh? Haya. M, A, Z, I, W, A, maziwa. Sasa twende kwa pamoja. Nyanyua mkono. Haya. M, A, Z, I, W, A, maziwa. M, A, Z, I, W, A. Vizuri, tujipongeze. Haya, shusha mikono.
Mara wanafunzi wanapoanza kugongea wao wenyewe, wanaweza pia kucheza michezo ambayo inahusisha kutenga sauti kwa kugongea na kuunganisha tena kwa hizo sauti. Katika huu mchezo wa Ninachunguza, wanafunzi wataunga sauti pamoja ili kubuni jibu la fumbo ambalo mwalimu anatafuta kuzunguka darasani.
Ninakitafuta, sawa? Sasa naomba mnisikilize na mnitazame usoni namna ninavyotamka sauti, sawa eh? Haya. M, E. Wasikiliza tu. M, E, Z, A. Nyoosha kidole. Nyoosha kidole. Narudia tena jamani. Haya. Nisikilize, sawa eh? M, E, Z, A. Ehe. Ehe. Meza. Meza, tumpongeze. Tumpongeze vizuri. Shusha. Nani anaweza kunionyesha meza? Ehe, iko wapi? Iko hapa. Sipo darasani? Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitafuta, nikasema kipo humu humu darasani, sawa? Haya watoto, neno meza lina sauti nne. Neno meza lina sauti ngapi? Nne. Hebu tujaribu kufanya kuhesabu. M, E, Z, A, meza. Sauti ngapi hizo? Nne. Tena? Nne. Vizuri. Haya, sasa nahitaji nyinyi mniambie vitu ambavyo mnavitafuta mmoja mmoja ambavyo vipo humu humu darasani, sawa eh? Kwa hiyo kama upo tayari, nyoosha kidole, utamke sauti, sisi tutakusikiliza, halafu tutakuambia hicho kitu unachokitafuta. Ehe. Jamila, haya njoo. Haya jamani, tumsikilize na tumtazame namna anavyotamka, sawa eh? Haya Jamila.
A, B, A, S, I, kabati.
Haya, wote tumfuatishe.
A, B, A, S, I, kabati.
Vizuri, tujipongeze. Ashusha.
Katika shughuli hizi, uliona kwamba kuna njia mbalimbali za wanafunzi kufanya mazoezi ya kuchezea sauti, iwe wanazitenga au kuziunganisha tena pamoja. Uwezo wa kucheza na sauti hizi bila maandishi ni jambo la muhimu katika kujenga uwezo wa kusoma. Mara wanafunzi wanapoelewa kwamba maneno yanaweza kuvunjwa-vunjwa katika visehemu vidogo vya sauti, silabi au sauti moja moja, wanaweza kusikia na kusoma kwa mkakati na kujiamini maneno ambayo hawayajui. Kutenga na kuunganisha sauti ni muhimu pia kwa ajili ya kuandika maneno mapya. Wanafunzi wanapaswa kufanya mazoezi ya stadi hizi kwa kadri inavyowezekana wakati wowote wa siku ambao wako huru.